Assalamu alaikum, mi Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. So leo nawaletea recipe ya pilau, naonesha jinsi napika pilau yangu. Ukitaka hii recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, so please click your link katika description box, itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu and then utaona everything. So leo unahitaji mchele, vitunguu, bizari ya pilau, hilik, mdalasini, pilipili ya manga, karafuu na chumvi iko somewhere hapo chini. I hope utapata kuona. Vitunguu saumu na tangawizi. Usahau bizari, I mean garam masala, potatoes na kuku. Kwa kuku utachemsha na chumvi, vitunguu saumu na tangawizi. Kuku wangu nitamkaanga, but you don't have to do this. Mi nafanya hivi kwa sababu nataka pilau yangu ya kuku yake ivutie. So yeah, unaweza kuwacha hivyo hivyo. So kabla sijaondoka, I want to give you tips on pilau. Najua watu wanapika pilau tofauti, but please avoid kupika pilau nyeusi au dark brown kwa sababu I've seen some pilau. Oh my gosh. So to avoid that, please usiunguze onions. At the same time usitie spices nyingi. So ukipika hivyo inakuwa pilau yako inatoka ya light brown. In case kama ume notice pilau yangu iko kind of dark brown, is kwa sababu nimeweka a little bit extra ya spices, kwa sababu nataka nyie mpate kuona ile color ilikuwa haitokezei kwenye kamera au kwa sababu ya light au kwa sababu ya camera, so itabidi nizidishe just tiny bit. In real life, pilau yangu sio dark brown, so yeah. Tip ya pili ya kuku, yani you don't have kukaanga kuku wako, unaweza kumtumia vile vile labda After kuchemsha unaweza kula just like that, lakini mimi napenda kufry kwa sababu nataka kuku wangu avutie, kwa sababu kuku akivutia na pilau inapendeza. Lakini nikitumia kuku wa local chicken sikaangi kwa sababu local chicken ana brown color. Asanteni sana kwa kutazama video yangu leo. I hope to try hii recipe. Kama nataka full recipe, please tembelea ukurasa wangu, link nitaweka kwenye description box, alafu click hiyo link itachukua moja kwa moja, utaweza kuona kila kitu. Kama hutaki kukosa video yangu, please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kufollow me mitandaoni kote kote, inatumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. I hope tuonane tena siku nyingine. Thank you. Bye.